Na wakulima wengi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za kupata mavuno duni kutokana na ukosefu wa elimu kuhusu mbinu bora za kilimo. Hii inasababisha si tu upungufu wa chakula bali pia matatizo ya kiuchumi kwa wakulima na familia zao. Hata hivyo, baada ya kupata mafunzo kuhusu mbinu za kilimo bora, wakulima wa kikundi cha Salama Women Group katika kijiji cha Maeni B kwenye eneo bunge la Kimilili wameweza kuboresha uzalishaji wao. Mwandishi wetu Alex Wekesa aliweza kutangamana na wakulima hao na kuandaa habari ifuatayo.
Agnes Barasa, mwenyekiti wa kundi cha ukulima cha Salama Women Group chenye wanachama 30 kilichoko kijiji cha Maeni B, anasema mashamba yao yalikuwa yakitoa mazao duni kabla ya kupata mafunzo kuhusu mbinu bora za kilimo. Walikabiliwa na changamoto kama vile udongo duni, ukosefu wa mbolea bora na mbinu sahihi za upandaji. Hata hivyo, baada ya kushiriki katika mafunzo kutoka shirika la FAO chini ya mradi wa Boost, waliweza kujifunza jinsi ya kuboresha udongo, kutumia mbolea zinazofaa na kupangilia mipangilio bora ya mazao.
Mwalimu alikuwa anatufunza jinsi tunaweza conserve hii soil, tupande vyakula mbalimbali, kama tunaanza tuanzie kwa hii na second season tupande hivi. Sasa ndiposa tunaona ya kwamba tumesaidika kwa sababu hata watu wengine hatukuwa tunajua ya kwamba tukipanda mimea fulani fulani inarudisha rutuba kwa shamba.
Kupitia mradi huu wakulima wameweza kumudu gharama za uzalishaji.
Ati nilikuwa naenda kupanda tu, ati nimeanza tu kupanda, nilikuwa natumia shilingi 25,000 ili nipate mbolea na mbegu, na hata hiyo shilingi 25,000 sikuwa nimeweka maharagwe. Nilikuwa karibu nafanyia 35 ndio nipande eka moja, lakini venye nilikuwa nikipanda napata tu mahindi chache, gunia mbili peke yake. Lakini huu mradi wa Boost umenisaidia sana kwa sababu nimetoa tu shilingi 2,400 na nimepata maharagwe, nimepata mahindi, nimepata mbolea, nimepata ya kutop dress, hata kunia na tandarua niko naenda kupata.
Kwa upande wake, mshirikishi wa mradi huu katika kaunti ya Bungoma, Daktari Stella Oboba, amebaini
Wakulima vile tumeona wakulima ambao wamefaidika katika hii Kimilili sub county ni 1,780 ambao wamesaidiwa na huu mradi wa Boost, kupewa na mbolea na mbegu na mafundisho. Wao tu ndio wafaidika ile tunasema through e-voucher. Lakini kuna wengine ambao wanafaidika tu kwa mafundisho wako 2,000 kwa hii sub county.
Daktari Joseph Otieno, afisa katika shirika la FAO, amedokeza kuwa mradi wa Boost unalenga kufaidi kaunti 5, akidai huenda mradi huu ukaleta mabadiliko chanya katika sekta ya kilimo, hasa wakati huu ambapo ulimwengu kote ukikabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Huu mradi wa Boost ni mradi ambao FAO inafanya ikishirikiana na counties 5 ambayo ni Nandi, Bungoma, Kakamega, Migori na Homa Bay. Na tunafanya kazi na vikundi vya wakulima kama ile ambalo tumetembelea leo la Salama hapa Bungoma, Maeni. Jinsi mlivyosikia kutoka kwa wenyewe ni kwamba wameweza kuongezea mazao yao. Mmesikia wakisema kwamba walikuwa wanapata tu gunia 3, lakini kupitia kwa haya mafunzo ambayo tumewapea, ambayo ni mafunzo ambayo yanaambatana na zile techniques ama practices zenye zinaweza kutusaidia kuweza kukimu hii hali ambayo tuko nayo kwa sasa hivi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kijiji cha Maeni B kwenye eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.